Mtu ambaye sasa hivi wewe labda una bidhaa au una kipaji, hiyo ndo mali yako ya kwanza, ndo asset ulionayo sasa hivi. Maanake unachotakiwa kukifanya ni kuiboresha kwanza asset ulionayo kabla hujawaza kuongeza asset nyingine. Sawa? Maanake kama ni mchezaji, ujiboreshe mno kuwa mchezaji mzuri kiasi kwamba watu wakianza kutaja wachezaji. Sasa hivi nikikwambia utaje wachezaji watatu wa Simba, yani hata bila kutumia nguvu, kuna majina matatu yatakliki kichwani pop. Yaani hujawaza sana. Kwa nini? Kwa sababu ni bora kuliko wengine. Na ubora hauji kwa bahati mbaya. Ubora sio bahati mbaya. Ubora ni matokeo ya mchakato. Sawa? Mtu anafanya leo, anajiangalia nimefikia wapi, anarudia tena, anarudia tena, anarudia tena mpaka anafikia hatua akilinganishwa na wengine ambao hawajajiboresha, anaonekana huyu, yani utofauti unakuwa wazi. Ni sawa? Sasa hivi tumewahi kusikia story labda za Cristiano Ronaldo, mtu ambaye anawahi kuwa wa kwanza mazoezini na wa mwisho kuondoka. Unategemea atafanana na wengine? Haiwezekani kufanana. Kwa nini? Kwa sababu anajiboresha, na ubora sio bahati mbaya kama nilivyosema.